Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ni Disemba 3 hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti, ikiwa ni Jumapili njema kabisa. Najua umekwenda kanisani au umejiandaa, ndio unajiandaa kwenda kanisani au umeshatoka mpenzi mtazamaji, umeshapiga misa ya kwanza ile hapa mpenzi mtazamaji. Sasa nikukaribishe katika magazeti ya leo ya hapa ya Jumapili mpenzi mtazamaji. Naanza na gazeti hili hapa la Mwananchi. Mwananchi anakuambia mbunge Chadema aeleza uvamizi nyumbani kwake. Diallo akerwa TAKUKURU kumpekua. Hiyo ni Mwananchi mpenzi mtazamaji. Afu juu hapa anakuambia Wema Sepetu azua mjadala mwingine upinzani. Hiyo ni Mwananchi. Nikigeuza katika upande wake wa nyuma anakuambia Omogi amfunika Lwandamina. Kili Stars yapewa makali kuiua Libya. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Na kamata Nipashe hapo anakuambia polisi TCRA watoa neno akaunti ya Mange Kimambi. Hapo nakwambia undani hofu ya Nassari kumkuta Lissu. Pia nakwambia kiama tishio la bomoa bomoa nyumba za ufukweni. Hapo nakwambia siku 25 za mtifuano ubunge CCM Ukawa. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji. Na kamata hilo Nipashe katika upande wake wa nyuma nakwambia kitendawili mbia mbia kitendawili mbia Simba leo. Umeona bwana, sasa sijui wamekosea, sijui maana ya mbia ni nini hapa mpenzi mtazamaji. Hilo ni gazeti la Nipashe. Na kamata Mzalendo. Mzalendo anakuambia waliotoa rushwa wakalia kiti kavu. Alafu anakuambia TAKUKURU yatakiwa kuchukua hatua. Pia anakuambia NEC yatangaza uchaguzi mdogo wa wabunge. Hilo ni gazeti la Mzalendo. Alafu kwa juu anakuambia waliofanya ujanja ujanja TPA mbaroni. Hilo ni Mzalendo. Na hilo Mzalendo ndivigeuza kwa nyuma anakuambia Simba kuitangaza kumtangaza bilionea wao leo. Alafu anakuambia Makonda Baklesa waula. Hiyo ni Mzalendo katika upande wake ya nyuma. Na kamata Mtanzania hapo anakuambia mbunge Nassari alivyonusurika risasi 13. Asimulia mbwa wake alivyompa ishara ya kuvamiwa kabla ya wauaji kumpiga mbwa huyo. Alafu anakuambia kipenga chapulizwa, kipenga chapulizwa majimbo ya Nyalandu, Gama na Nangole. Hayo ni majimbo mpenzi, uchaguzi mdogo wa bunge huo mpenzi mtazamaji. Nikigeuza ile hapo Mtanzania kwa nyuma nakwambia Evans Aveva ajiuzuru Simba, Klopp aikimbia vita ya Salah na Suvel. Hiyo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji. Ni mkamati habari leo anakuambia CCM Chadema sasa kuchuana ubunge majimbo matatu. Alafu nakwambia Muhimbili yamfanyia upasuaji mtoto asiye na njia haja kubwa. Hayo ni maajabu mazuri sana mpenzi mtazamaji. Leo habari leo nikigeuza katika upande wake nyuma nakwambia Karia aula Sakafa Fukili Stars Libya Vitani Challenge. Hiyo ni gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji. Na kamata Nyakati ili hapo anakuambia magaidi wamtumia Papa ujumbe wa kifo, waidi kumwaga damu Vatican Christmas hii. Alafu nakwambia rais wa China alazimisha kuwa mbadala wa Yesu Kristu. Hilo ni gazeti la Nyakati mpenzi mtazamaji. Na kamata gazeti la Jibu hapo nakwambia Papa uso kwa uso na ISIS Desemba 25. Alafu nakwambia mheshimiwa Mtimingi ajiondoa TAG. Alafu nakwambia waliojenga kwenye mikondo ya maji waondoke haraka. Pia nakwambia Dawasco na miaka miwili ya Rais Magufuli madarakani. Hilo ni gazeti la Jibu mpenzi mtazamaji. Na kamata gazeti la Mwanasoka ili hapa katika upande wa michezo anakuambia Ndemla aleta neema nyingine Msimbazi. Pia anakuambia yametimia. Simba yapata tajiri wa kuipaisha Afrika nzima, wanachama kufanyiwa surprise kubwa ya usajili. Mo Dewji awakata wa bei rahisi Simba. Alafu anakuambia Omoge wafuata maguu. Awafuata maguu Dani na Liaga Nairobi. Hiyo ni Mwanasoka mpenzi mtazamaji. Nikimkamata Sport Leo, Sport Leo anakuambia mambo ya EPL hatari tupu, striker wa Rwanda ajikabidhi Yanga Sport Club. Hiyo ni gazeti La Sport Leo mpenzi mtazamaji, ambalo linanikamilishia magazeti ambayo nimekuandalia siku ya Jumapili hapa leo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2017. Mpenzi mtazamaji, endelea kukaa na sisi kila siku, tutakuwa tunakudondoshia magazeti haya hapa kila siku alfajiri unakuwa unapata magazeti haya hapa. Mpenzi mtazamaji, endelea tu kusubscribe channel yako hii hapo. Kuna neno zuri jekundu limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili basi libonyeze ile hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa nzuri kabisa. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Nikutakie Jumapili njema na weekend njema mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.